Kakuma is the best land, hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma, weka bright future.
Football bring the world together, no matter the background that you came from. Eh?
Yeah, once again Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. This is New Generation TV. Hapa ndo unapata habari bila filter kabisa, habari ambazo ni bikra. Tulikwambia tutatembea anywhere in the camp, na leo wana Arsenali kutoka Kakuma Refugee Camp Hong Kong na Kakuma 1 wameamua kukuletea bonge la sherehe la kushabikia Premier League huku wakingoja fainali. So tutaenda kujua maoni yao iko aje, wanasemaje na wako aje.
This celebration of today, not only people from one community, but they all come from different nationalities within Kakuma, including the host community.
Hello once again, this is New Generation TV. Tunapatikana ndani ya kambi ya wakimbizi Kakuma, na leo hii tuko maeneo ya Kakuma 1 Hong Kong side, ndani ya kiwanja cha mpira Youth Park, pale ambapo wana Arsenali ama wana fans wa Arsenali wanakwenda kupiga sherehe yao moja kabambe sana. So nataka tupige story moja mbili tatu juu ya mafans wa Arsenali.
Miamba wawili, migongo wawili ambao wameamua leo kutuwekea mambo yote yako sawa. Bwana, mambo vipi?
Tuko sawa sana.
Uko sawa?
Nafurahia sana. Hii kitu we call it like football bring the world together, no matter the background that you came from. Eh? It brought us together, no matter the background, your tribe, your religion, whatever. We are together in football.
We are together in football. And how is your feeling right now?
My feeling, I expect much than this.
Okay. What if Arsenal lose?
Okay. When Arsenal lose, there's no problem. I really appreciate all the medias that are making come and watch. Today is very grateful, and we need to tell the world that we, the youth from the refugee community in the refugee camp, we are peaceful. We have tried to work together to make sure that this marching, this celebration has been peaceful. People have been celebrating since in the morning until this evening. So it means when we are together, when we are happy, when we are celebrating, we can come together as one community. So this celebration of today, not only people from one community, but they all come from different nationalities within Kakuma, including the host community. We, the refugee community, we feel that much happy really, and we need to tell the world that those who are supporting Arsenal in the refugee camp, they are peaceful. I've been with them, and you people, you have seen. Let me also appreciate the people who have given us permission, especially the office of camp manager, the office of OCS, and also GSU. So they have been with us. Not that there is a conflict, not that there is a fight, but they need to come and witness how peaceful this celebration is going to be. It has been peaceful, and you people, you have enjoyed. So let's put in prayer that today night, Arsenal, we are also going to win the Champions League. And it is our prayer, it is our commitment, it is our happiness. If that they are going to win, we can add more. Thank you so much. May God be with you. We have appreciate it.
Na leo hii niko na chairman wa wana Arsenali, organizers of this party. So how are you?
I'm very fine.
What's your name?
My name is, I have two names.
Yes.
I have a name home, John Mwindu Majuk, and my unique name, I'm called Jeju.
Yes.
I'm a chairman in Kakuma, Arsenal fan.
Yes.
That's my name.
So this is New Generation TV.
Yes, today we are Arsenal fan. We are so happy. We are so glad for this celebration. Last week, Arteta as our Arsenal manager. Yes, I've took English Premier League. Since from 2004, we have never won any cup.
Yes.
But now Arsenal has took this cup for good 22 years. We are so happy.
Bana, this is Arsenal. Shangwe ni neno moja baba.
Unajua watu wa Arsenal leo wamesema kama wewe baba, mama ama ndugu, kama wewe si mtu wa Arsenal, hakuna kukula nyumbani. Umeona wasichana?
Yeah. Naona wasichana.
Umeona wasichana wetu sasa?
Nimewaona
wamekuja hapa wamesema sasa hakuna kukula nyumbani kama wewe si wa Arsenal.
So, yani mumewaandalia chakula mavipi?
Hapana, wanafaa tupikie nyumbani. Sasa watu walichukua wasichana kutoka asubuhi.
Okay, yani hii sherehe ilianza asubuhi.
Alianza asubuhi mapema sana.
Sasa kwa nini sasa watu wafanye sherehe kama hii na kuna timu zingine zinabeba vikombe?
Ndio sasa wako na miaka ngapi? Wako na miaka ngapi? 20 na ngapi? 21. Kuna watoto wamezaliwa wajui Arsenal ni nini, lakini sasa ndio wao wanasherehekea.